Noma. eNewz. Holla. eNewz.
Yes, unatazama eNewz ya EastAfricaTV muda huu. Asante sana kwa ambao umetune, pia asante sana kwa ambao unatazama show right now, kama uta Twitter, Facebook, ta Instagram kuhusiana na program. Asante sana kwa kufanya hivyo. Usikose mastori kibao ambao yako power na Airtel Tanzania, unakupa nafasi ya kuboresha maisha yako na kazi ambayo unaifanya kupitia Airtel. Fursa ni www.airtel.com. Jiunge na fursa kutoka Airtel. Asante sana pia kwa Coca-Cola ambao pia nao wanasisimua maisha yako kupitia the coolest drink ever, naizungumzia Coca-Cola. Usikose mastori kibao kutoka Tanzania katika habari za burudani, of course powered na Airtel, lakini pia Coca-Cola. Ni pamoja na msanii mkali wa Bongo Flava ambaye ameamua kabisa kutokumfuatilia mpenzi wake kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mwigizaji Nisha ametia password kuhusiana kumtaja mpenzi wake mpya ambao of course ni mtu maarufu, akihofiwa labda kunyakunyaku nini, atanyakuliwa bebe na issue zingine kaa hizo. Ile BMM Band ambayo hivi karibuni imetajwa kwamba ndio bendi mpya, na huyu jamaa anasema kwamba bendi yake ikifa hii basi na yeye pia anaacha mziki. Tulikuwepo na tukashuhudia jinsi gani ilivyowasha moto weekend hii. Stori zote hizo tunazo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao umetune. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao, tunaangalia ni kitu gani ambacho kimetrend, right? Well, Mr Flavour kutoka Nigeria ni miongoni mwa wasanii wenye mashabiki wengi wa kike hapa Afrika, na chochote anachopost huwa bebes wana go out screaming kwenye Instagram yake. Jamaa huwa anaposti ma six packs na kiboxer, ila this time ameamua to go all nude, as in mtupu kama alivyozaliwa, only that akawa anashikilia gitaa hivi kama anagonga ngoma fulani hivi ya mapenzi. Well, hiyo ngoma, hiyo picha imezungumziwa sana na bebes kiasi cha kwamba inaweza kawa kwa sasa ndio screen saver yao. Umeona bana, hiyo ndio picha yenyewe. Lakini pia nakurudisha nyuma, wewe ambao ulikuwa unacheza sana soka mchangani kwenye tope, yani vyovyote, yani wewe ulikuwa unalicheza tu soka. Hii video inakukumbusha nini? Emfanya kama unaitazama hivi. I know it takes you back, right? Yeah man. Anyway, ni KKM kutoka katika mitandao. Ni baadhi ya issues ambazo zinazungumziwa zaidi na kusambazwa zaidi kwenye mitandao tofauti ya kijamii kama Twitter, Instagram, Snapchat, Mwonaba na Facebook. Zote hizo eNewz inazikamata, tunazo na tunakupa wewe, right? Ni time ya Shots Back, na kwenye Shots Back tunaangalia way way back, man. I'm talking about mfalme wa soul. What? Yeah man, James Brown. Yeah man, when you talk about the Soul King, you talk about him, na tunaye pia kwenye eNewz leo katika Shots Back.
April 12 mwaka 1990, Godfather wa muziki wa soul James Brown alibadilishiwa adhabu ya kifungo na kupelekwa kufanya kazi za kijamii baada ya kutumikia kifungo kwa muda wa miezi 15 kati ya miaka 6 aliyopangiwa kukaa jela kutokana na kosa la kutaka kumjeruhi mtu na kuhatarisha uhai wake. Brown alipelekwa Icon Brownwell ambapo alifanya kazi za kijamii ikiwemo kuhutubia vijana juu ya kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya na vilevi. Wakati huo Brown alikuwa na umri wa miaka 56 huku akijiwekea heshima kwa nyimbo kama I Got You, Soul Powder, King Heroin, Living in America, Funky Drama, Super Bad na ngoma nyingine kali zaidi. Hii ni eNewz Short Back.
Basi asante sana kwa ambao wanazidi kuifuatilia eNewz ya EATV na Coca-Cola, lakini pia na Airtel, kama ambavyo Stallone alifanya kwenye Over the Top. I'm doing it when I time this, everything goes boom and everything goes wild on eNewz, right? Washtue basi washikaji zako waambie, yo man, the show is on air right now. Mcheki Sam, it's your boy, right? Linex Sunday Mjeda, miongoni mwa wasanii wakali wa muziki wa Bongo Flava TZ. Hivi karibuni alitoa video na audio, na kwenye cover la audio Bebe fulani mkali kinoma kutoka huko huko wanapokutana, sijui ndio Instagram, sijui ndio Facebook, sijui ndio Twitter, lakini pia akamtumia mtoto huyo huyo pia kwenye video ya Kwa Hela. Hivi karibuni Linah Sanga Mjeda ametupa mbinu ambayo yeye anatumia kwa sasa kuboresha mahusiano yake. Umeona bana, wewe unaweza kulabda unamfollow bebe wako Twitter, Instagram, Facebook. So Linex ni siri gani anatumia ambayo yeye anamfanya yeye na bebe wake kila siku wanakuwa fresh?
Kwa mfano mimi ngoja nikuibie siri moja. Mimi ujue mwanamke wangu hajanifollow wala mimi sijamfollow. Alafu mimi yani sitaki kujua chochote kina anachopost wala yeye hataki kujua mimi napost nini, lakini cha msingi nataka nipost vitu ambavyo vinaenda, yani viko katika misingi ya kijamii. Unanielewa? So na, yani kwa mfano juzi nilikuwa niko Mwanza, kuna washikaji zangu wako na shoot video, wakaniomba niwepo kwenye video yao, yani kama model, unanielewa? Sawa. Nika shoot video nikapata picha moja kali, niko na msichana fulani, umenielewa? Ile picha nilivyopost tu Instagram, mamako hajanifollow, lakini dakika sifuri uzi ukaja kwangu, yani kwanza tayari umeshamanchiwa na picha nimeshatumia WhatsApp. Oya, haya mambo vipi haya?
Baby mama ambaye uko naye ndo yule baby mama ambaye ulikuwa naye kwenye cover, sio?
Yeah man.
Na ndo apende upumbavu uendelee kupiga picha na mabebe wengine, sio?
Anakaza.
Hataki.
Bwana bwana.
Jua kabisa mzee wa kujiongeza, sio?
Hamna, mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ujue mimi ni mtu ambaye na respect kwanza.
Kwa nini yeye aamini akiona umepiga picha na msichana?
Si unajua mapenzi mabaya wanasema Waswahili au vipi? Mapenzi si mapenzi mabaya. Kwa hiyo means kwamba ukishakuwa huko kwenye mapenzi na mtu fulani, akiwa akikuonyesha wivu kuhusiana na jambo fulani ambalo labda ameona amelidoubt, huwezi kumind. Una mind vipi? Unatakiwa hata ufurahi uone kwamba ala, kumbe napendwa mie hivyo. Unanielewa bwana?
Jichunge sasa kama unapendwa mzee.
Kanafiki kaka mzee, kwa elini babu wewe. Kwamba ukishakuwa huko kwenye mapenzi na mtu fulani, akiwa akikuonyesha wivu kuhusiana na jambo fulani ambalo labda ameona amelidoubt, huwezi kumind. Una mind vipi? Unatakiwa hata ufurahi uone kwamba ala, kumbe napendwa mie hivyo. Unanielewa bwana?
Jichunge sasa kama unapendwa mzee.
Kanafiki kaka mzee, kwa elini babu wewe.
Tuendelee na eNewz ya EATV. Asante sana kwa Coke, lakini pia asante sana kwa Airtel. Bongo Movie Superstar anamzungumzia Nisha, ameweka wazi kwamba anatoka na mtu mpya kwa sasa kwenye maisha yake, lakini pia mtu huyo ni maarufu. Wakati wanatoka, wakati wanaanza mahusiano yao, walitia mkataba kwamba bana, let's keep this thing on the down low because nobody has to know. So wanaweka mambo yao siri, it's all good. Kwa nini Nisha labda unaogopa watamnyakua au?
Amenifuatilia muda mrefu sana, anamjua Nisha vizuri, anamjua Salma, na kwa bahati nzuri anampenda Salma kuliko Nisha, kwa sababu tayari anamjua Salma jinsi alivyo. Kuzungumza hapa naweza nikazungumza nampenda sana honey, darling I love you, wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio maisha yangu. Naweza nikazungumza kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki. Kwanza rekebisha hiyo sura yako kama mbuzi wa kafara, afu ndio uje kuzungumza na mimi.
Nikae nikurekebishie sura yangu kivipi? Ni mtu wa discipline, na ndio maana nikapewa sura hili kwa sababu ya discipline.
Naomba niongee tu kiduchu, ingawa najua nikifika nyumbani naweza nikauliza baby why. Okay, nipo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni maarufu, ila hatupo tayari kujitangaza kwa chochote kwa sababu contract yetu hairuhusu hilo.
Sawa.
Tupo kwa ajili ya mapenzi ya ukweli.
Du. Sawa.
Hivyo yani.
Mmekaa mmejadili, mmeona hakuna sababu ya kutangaza mapenzi yenu kwenye media, si ndio?
Yes, especially kama hamuna muda mrefu.
Niambia mapenzi yako ni bado mabichi kabisa, hayana hata siku nyingi. Kwa maana hatupati nafasi ya kuyajua.
Nimekuibia tu kidogo.
Tuvute muda kidogo.
Kwa hiyo tusiendelee sana, turudi kwenye lile lile kwamba huwa sipendi kuzungumzia mengine zaidi ya Nisha na Nisha's Film Production.
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV, of course, Bongo Flava tunayo, Bongo Movie pia tunayo, lakini pia muziki wa dance Tanzania tunao. Mmiliki wa bendi mpya ya Double M Plus ambao awali ilikuwa ni Double M, namzungumzia Muumini, kocha wa dunia, amesema kwamba kama bendi yake haitofanikiwa mwaka huu, basi muziki wa dance anapiga chini, anafanya biashara zingine. Of course tulizungumza wiki iliyopita na tukamuuliza vipi, why are you missing in action? Akasema anarudi na nguvu zote na this time atatisha zaidi. eNewz ilipata nafasi ya kuhudhuria show yao weekend iliyopita, lakini pia tukazungumza na baadhi ya mastaa ambao wapo kwenye bendi ya Double M Plus.
Burudani hii ndio imeanza. Yaani huu moto tena hauzimiki. Ukizimika moto huu tena basi na mimi ndio naweka daruga tena nafanya shughuli nyingine. Hii ni fainali ya ukweli ukweli, kama fainali uzeeni basi fainali ndio hii. Na unakiki kina Dogo Rama mnaona hapo kupaza na bado.
Dogo Rama 2016, yani Dogo Rama kitofauti sana. Unajua mimi sijaumbwa kwa kuongea. Kwa hiyo wasubirie vitu vizuri na waje Double M ambao wengi walikuwa hawatambui. Ila sasa hivi waje Double M kwa kuona Dogo Rama mpya. Sasa hivi naitwa Dogo Rama King Bulldozer Tiger na ng'ata am. Mimi nang'ata tu kwa sababu Dogo Rama King Bulldozer Machine Tiger na ng'ata am.
Unaitwa nani?
Mimi nang'ata tu am. Nang'ata.
Kama unavyoona tumejipanga vizuri, hatuna papara, tumetulia miezi 6 kimya. Tumetoka unavyoona hivyo. Tumejipanga nyimbo nzuri. Kwanza tumehama, tumekimbia Masebeni. Tunapiga muziki na nyingine sasa hivi, muziki ambao umepoa, muziki ambao unachezeka, muziki ambao una message. Kama Saleh Kupaza unavyokuwa Saleh Kupaza. Sijawahi kukosea hata siku moja, sijawahi kukosea.
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune in. Sade ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa muziki Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Anafahamika kwa hii single yake ya King of Sorrow, na hivi karibuni amemake headline kinoma mwanamama huyu baada ya mtoto wake wa kike kutangaza rasmi kwamba anabadilisha jinsia yake kutoka kuwa mwanamke kuja kuwa mwanaume, na ameanza hivyo kwa kubadilisha sura yake na kuifanya sura iwe ya kiume kabisa. Umeona bana, of course I don't know kama amefanya operation au ni kitu ambacho ameweza kukifanya kubadilisha kabisa muonekano wake wa sura, lakini ukimwangalia sasa hivi ananuna nini, ni kama gangbanger. But anyway, miongoni mwa vitu vingine ambavyo amefanya mtoto huyu wa Sade, namzungumzia Ila, ni pamoja na kuanza kutumia vidonge ili kupunguza size ya matiti yake na kuanza pia kuvaa kama mwanaume. Ni katika process ya yeye ambao anasema kwamba ni process ya kubadilisha jinsia yake kutoka kuwa mwanamke kuja kuwa mwanaume. Anaitwa Ila na ana mpango wa kubadilisha pia jina lake liwe jina la kiume. I don't know huyu mtoto atajiitaje, but anyway ameamua kufanya hivyo. Sijui ni kitu gani kilimkumba kwenye maisha. Those are the life choices people make, but hii imemweka mamake kwenye wakati mgumu sana, haswa kwa sababu mamake ndio yule aliyeimba King of Sorrow, miongoni mwa ngoma kubwa na classic Africa na dunia nzima kwa ujumla. eNewz ya EastAfricaTV.
I'm at the borderline of my faith. I'm at the hinterland of my devotion. I'm in the front line of this battle of mine, but I'm still alive. I'm a soldier of love every day and night. I'm a soldier of love all the days of my life. I've been torn up inside.
Ni eNewz ya EastAfricaTV, of course, time ya stories za kimataifa. Wizkid amekuwa msanii wa kwanza kutoka Nigeria kuwepo au kutajwa kuwepo kwenye rekodi ambayo ipo kwenye Billboard Top 100, zile ngoma 100 ambazo zinafanya vizuri nchini Marekani, unaweza kusema dunia nzima kwa ujumla. Imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wa Nigeria kukamata soko la Marekani, ila Wizkid ameweza kufanya hivyo. Lakini hii pia kumbuka ni kolabo. Umeona bana, jina lake limeingia kama msanii aliyeshirikishwa kwenye rekodi ya One Dance ambayo ni rekodi yake Drake kutoka kwenye albamu yake mpya inaitwa Views from the Six. Wizkid msanii wa kwanza kuwepo kwenye Billboard Top 100 kutoka Nigeria, and that's a record, Africa record, lakini pia Nigerian na worldwide record.
Got the key to my beamer. I say, who am I? The girl them Sugar, call me the girl them sugar. No one bother, number one, no one matter. Say who's got the key to my limo? I say who am I? The girl them dada. Call me the girl them dada. I run everything done dada. Hey. But my bed is final. Weezy baby baba now. My girl wear designer. Everything where I give I'm final. Yeah.
Time ya cheche kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel tupa mashavu na pia Coca-Cola tupa mashavu. Right now tunakuletea cheche, right? Your favorite bongo flavor superstar, namzungumzia Ali Kiba, tuko naye kwenye cheche.
Pokea zangu salamu wangu mimi, mambo yameshakuwa, nahitaji kukua.
Asubuhi mtu akiamka mwingine anakopo amekorofishana na mtu, saa nyingine unaweza ukampa akapita ukaona mshikaji mbona anadharau, lakini huwezi ukajua bwana labda alipatwa na nini huko.
Star usema kama mzigo wa mwiba, unajua unaweza ukapita sehemu mtu hujamsalimia, pengine una mambo yako kichwani, anaweza kaona jamaa kapita na ringa hajanisalimia au hivi.
Umeona ehe, kama kuna siku tulichezaga mechi fulani hivi kwa maeneo ya Jangwani kule, na washikaji fulani wa Chaukucha nini, wakaja wakazinguaga, umeona mshikaji katika mambo ya kurusha ngumi, lakini
Mpaka baadhi ya marefa wapi anawapiga marefa wakizungua.
sisi kwa sisi hapa sisi tunamuona kawaida kwa sababu tuko naye kila siku.
Sasa maskani anakuja kama kawaida tu, anakuzungua nini, tushamzoea kwa ile hali yake yani.
Du.
Kawaida anatoka enzi zake yani.
Vituko mimi napenda sana sometimes tunapokuwa hapa kwenye mipira hivi, ni mtu ambaye anapenda sana masiara hivi, utani utani. Napenda sana utani hivi, mmecheka, mmekimbia, mmefanya hivi. Yani yuko hivyo yani.
Kuna stama, lakini ndio ukimletea hivyo kumjua sana msanii anakuleta usanii.
Katika mechi kama mechi mambo huwaga yanatokea, si unajua katika mechi mkiwa katika panic nini zinatokeaga zile sometime nini. Ehe, yani mnakopo ni maneno tu ya kawaida, sema ni mtu ambaye huwaga mind sana ugomvi.
Jamii kushirikiana nayo ndo kama hivyo. Kuna watu wanasema kwamba sijui anapa washikaji michango baadhi ya timu zao za mtaani hapa mipira na nini, kwa sababu mimi sio mpenzi sana mambo ya mipira. Lakini anafanya vitu kama hivyo, anakuwa nao na nini, anafanya mazoezi nao pamoja, anashirikiana nao vitu vingi kwa pamoja jamii ya.
Ukimzungua naye anakuzungua. Usimchukue blaza meno yani, sio blaza meno kalia huku huku, kalia huku huku yani.
Waiteite marafiki zako, baba mama yako waje, lupe lupe, waje wacheze, ah, lupe pela, lupe wewe natea, lupe pela.
Yes, inabidi mimi nisepe be free right now kutucheck kupitia 0787633313. Ututumie location ulipo, unaishi na mtu gani maarufu, tuje tukufanyie cheche. Lakini pia unatuma video zako na picha zako kwa ajili ya Hala 5, right? Unapozipata sisi tunazitupia kwenye TV and you see yourself on TV, right? Aina noma. I gotta go. Asante sana kwao Airtel, asante sana kwao Coca-Cola na wote ambao wametayarisha eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam and we out, yo.
Toka nimwone sura haipotei. Yo, Belle 9 hapa, msimu mpya, mwonekano mpya, eNewz.
Oh, I hope you're doing good family. eNewz nianze sasa. It's Karim hapa kutoka Goms, Hala 5 kwa JP akiwa Goms, Said Sangama, Hussein Habibi na Belinda Mushongi. Hala 5 naitwa Athman Mwinyi wa Oyster Bay Dodoma. Tano zangu kwa ndugu zangu wote waliopo Dar es Salaam, pia best friend wangu Mudi wa Arusha na washikaji zangu wote wa Dom. Naitwa Laurent wa Temeke, Hala 5 kwa Sina, Dito Shimba na baba yangu, Hala 5. Imeisha hiyo. So endelea kutuma picha na video kali kwa WhatsApp na kwa email ya enews@tatv.tv. Till tomorrow, bye bye. Ni Jamal the point 5.
Kwanza nyimbo kama nifikiri hapo. Ah. Mbaya nyimbo sisikii vizuri.
eNewz.